Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii inaletwa kwenu na Frate Morris Martin Mwambashi kutoka Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 4 teolojia, kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari yetu ya leo, Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2020, katika oktava ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu, na pia tunapoazimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano na Shahidi wa kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 10 na sura ya 7 aya ya 54 hadi ya 59 na Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakavyosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, masomo yetu ya leo, Mama Kanisa anatufundisha juu ya msamaha na uvumilivu kwa ajili ya Kristo, kwani ndiye ufunguo wa kuurithi ufalme wa mbinguni, kama anavyosema katika Injili tuliyoisikia punde, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake mwenye kuvumilia yote, mateso, matukano na hata kumwaga damu, ataurithi ufalme wa mbinguni. Ndugu mtazamaji, ndugu zangu wapendwa, tunapoazimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi wa kwanza, mfuasi wa Kristo Yesu, kupokea taji ya ushindi, mwenye huruma na mapendo kwa watu wote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, msamaha na uvumilivu hurutubishwa kwa njia ya sala, kuabudu Ekaristi Takatifu na kujitenga kwa muda kutafakari neno la Mungu kwa kumwangalia Kristo Yesu, kama ilivyo kwa Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi, aliyekuwa amejawa neema na Roho, alikuwa amejazwa neema na Roho Mtakatifu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 55. Kiasi cha kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kwa njia ya sala akapata nguvu ya kuweza kukubali kufa shahidi. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kusali bila kuchoka ili kumwomba Roho Mtakatifu Atuongezee neema na paji la nguvu ili tuweze kusamehe kama Mtakatifu Stefano shahidi alivyosamehe. Shahidi huyu ameulisi ufalme wa milele kwa kumfuasa Kristo kwa kutoa msamaha. Tujiulize nasi, je, tumesamehe mara ngapi watu waliotukosea? Au mara ngapi mwenzako au jirani yako anakuomba msamaha unashindwa kumsamehe? Basi tuige mfano wa Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi aliyewasamehe watesi wake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tukirejea katika somo la Injili linalotueleza kuwa sisi tutakaolisimamia neno la Mungu tutakuwa tunachukiwa na watu, hata watathubutu kutukamata na kutupeleka mabarazani na katika masinagogi, kwa sababu tumesimama katika kweli ya kumtangaza Yesu Kristo na kukemea tabia mbaya zinazokumbatiwa na jamii fulani au wakubwa wanaotuzunguka au wakubwa wanaotuongoza katika jamii zetu. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza dhahiri kuwa tusiogope na tusifikiri jinsi tutakavyosema, kwa kuwa sio sisi tusemao, bali ni Roho wa Baba yetu asemaye ndani yetu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 19 hadi ya 20. Kama Mtakatifu Stefano shemasi na shahidi ndiyo mfano dhahiri wa kuigwa, kwani hakuogopa baraza wala Wayahudi na wafalme, kwani alikuwa ameuongokea Ukristo. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 5. Na alijitoa kisawasawa kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Alipewa neema, nguvu na uwezo wa kutenda maajabu mengi. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8. Ndugu zangu, taifa la Mungu, je, tunajifunza nini kutoka kwa Mtakatifu Stefano shemasi na shahidi? Kwanza tunajifunza kuifahamu na kuitetea imani yetu kwa ujasiri na kwa nguvu zetu zote kama Mtakatifu Stefano shemasi na shahidi alivyofanya. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 1 hadi ya 53. Pili, kuwa watu wa msamaha na uvumilivu kama alivyovumilia maumivu makali baada ya kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Mtakatifu Stefano shemasi na shahidi anawaombea msamaha kwa Yesu. Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 60. Tatu, kuwa watu wa matumaini katika Kristo Yesu siku zote. Stefano shemasi na shahidi wa Kristo akiwa katika hali ya mateso na maumivu hakuacha kumwelekea Mungu, bali alisali kwa uhakika. Baba alisali kwa uhakika. Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 59. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Stefano shemasi na shahidi atuongezee neema na baraka zake ili atuimarishe kiroho na kimwili na tuulisi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.